Warudi katika ardhi yao. Wakizungumza baada ya sherehe za uamuzi huo, waathiriwa hao wamemtaka Rais William Ruto kuwasaidia kurejea katika ardhi hiyo ambayo ndani kuna kituo cha maji taka cha Kariobangi.
Hiyo shamba serikali ya mbeleni wakapatia sisi 1996 allotment, lease, title, kuna kitu sisi hakuna, kila kitu sisi tuko naye. Kama kila kitu tuko naye, tunaishi maka 26, 26 years tunakaa pale. Wasichana amezaliwa pale ni mama, wa vijana ni wazazi, yote ni wazazi. Bila notice wakuja kubomoa sisi. Tulikimbia kotini, kapatia sisi court order ya kusimamisha hiyo kubomoa. Mekataa na ile serikali ya dhulma ambao Mwenyezi Mungu imeondoa, wakabomoa jumba yetu. Tulikimbia kotini, tulipeleka dokumenti yetu, kila kitu ambao tuko nayo tubebeleka. Tarehe 6 mwezi wa 7 tulishinda kesi, court imerudishia sisi. Hii ni ruling, hii ni ruling ya court, imerudisha shamba yetu ya sewage. Imeshikia sisi 90 days, ndani ya 90 days turudi kwa shamba. Sasa tumepita 90 days, imebaki imeongeza maka miezi siku 160 hajarudi, kwa sababu alikuwa serikali imeweka fence ukuta. Alikuwa tunaomba ifunguliwe hiyo fence tuingie ndani ya shamba yetu.
Na mimi nilikuwa nimejenga, nilikuwa na makaratasi yangu yote, mpaka hata nilikuwa na title ya nyumba mahali ambapo nilikuwa nimejenga. Nilishangaa sana kuja kusikia ya kwamba wakati matrakta zilitoka mbali zikaja mpaka kwetu na wakasema ya kwamba nyumba hizi zote zinabomolewa. Tukauliza kwa nini zibomolewe na sisi tuko na kila kitu. Wakasema ya kwamba tumeambiwa tubomoe kutoka juu. Kwa hivyo tukashindwa, basi mambo yakitoka juu hauwezi kushindana nayo.
Tulibomolewa wakati mbaya wa corona, wakati wa curfew, wakati wa mvua. Vitu yetu yote iliharibika. Hata ule msasi alikuwa Kariobangi hana document hata ya mtoto hata moja. Hiyo ni hatia, hatukufurahia.
Nao viongozi na washikadau kaunti ya Elgeyo